Habari, leo nimekusogezea tutorial fupi ambayo inakuelekeza namna gani unaweza kuconvert JPG, yani picha, kwenda kwenye SVG au kwenda kwenye vector. Yani uconvert ile picha iende kwenye vectors. Kama tunavyojua kwenye Adobe Illustrator ukiconvert picha kwenda kwenye vectors, vectors ina high quality. Kwa hiyo hapa nitaonyesha namna gani unaweza kuconvert picha kwenda kwenye vectors. Unaweza, let's say kwenye business card kuna zile QR code, mtu anataka umwekee QR code kwenye business card. Sasa hapa nitaelekeza ni namna gani unaweza kuibadilisha ile QR code ambao atakuwa mteja ame screenshot kwenye simu yake afu akakutumia kama picha. Sasa unatakiwa uiconvert ile picha kwenda kwenye vectors ili iwe na quality nzuri, hata kama ukienda kuprint italeta quality nzuri. Hapa nitaenda kwenye open. Hii mimi ndo picha yangu. Labda mtu unaweza ukasema labda ni vector, lakini hii ni picha. Nitaonyesha namna gani ni picha. Ukija hapa kwenye type of file imekuandikia ni JPG file. Kwa maana hiyo hii ni picha. Mteja ali screenshot alafu mimi nikaicrop ikabaki kwenye size ndogo. Kwa hiyo nitaiopen hii picha. Baada ya kuiopen nitaminya control O ili ikae katikati, then after that nitaigusa. Sasa hapa kuna process ndogo tu za kufuata ili mradi hii iwe vector au iwe SVG. Sasa nitakuja kwenye window. Nikishakuja kwenye window nitakuja image trace. Nikija kwenye image trace itaniletea vitu kama hivi, lakini hapa patakuwa blanks kwa sababu hatujagusa hii. Kwa hiyo inabidi tuiguse kama hivi. Nikishaigusa, nikifungua image trace yangu itakuwa imeshanionyesha picha zake. Sasa nitakuja hapa kwenye preset, ipo default. Mimi nitatoa kwenye default, nitaweka kwenye high fidelity photos. Nikishaweka kwenye high fidelity photo itafanya conversion yenyewe. Ikishafanya conversion utaangalia ni namna gani unataka. Hapa kama utapunguza size, ukipunguza utaona mwenyewe, au utaiacha kwenye 85. Hii ni 85 ni ndo iko vizuri kidogo. Then ukishaweka 85 utakuja kwenye paneli ya properties. Utakuja kwenye panel ya properties, utaenda kwenye neno expand. Ukishaenda kwenye neno expand itakuwa tayari isha be converted kwenye, itakuwa ishakuwa converted kwenye nini? Kwenye vectors. Kama unavyoona hii tayari iko kwenye vectors. Kwa hiyo hapa ina high quality. Kwa hiyo hii ni QR code ya WhatsApp, mteja amenitumia ikabidi ni convert iwe kwenye vectors. Ninaweza nikazigroup au kwa group ili uone kama ni vectors. Hii ninaweza nikaibadilisha rangi, nikaipa hata nyekundu. Umeona eh? Kwa hiyo hii ni vectors. Kwa kama business card ya mteja inataka kuwa ina rangi nyekundu, nyeupe, utazigusa hizi vectors zote, au kama unaona itakuwa inakusumbua kwa muda, utakuja huku utazigusa zote hizi vectors kama unavyoona hapo. Ni tofauti na mwanzo ilivyokuwa, ilikuwa kama picha tu, isingeweza kubadilisha rangi. Mfano let's say ni place hapo uone kama ilikuwa ni picha ambayo isingeweza kubadilisha rangi. Hii hapa. Hii ni picha. Kwa hiyo hata nikigusa hapa inashindwa kubadilisha sehemu yoyote. Kwa hiyo hii ni tofauti kati ya vectors na JPG. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini na ku like na comment na follow kwenye social media zangu zote kama Dalvix Designing 01.